Msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt ametangaza kuwa Rais wa Marekani Donald Trump atafanya uamuzi ndani ya wiki 2 zijazo kuhusu iwapo Marekani itajiingiza moja kwa moja katika mgogoro unaozidi kupamba moto kati ya Israel na Iran. Akimnukuu Trump, Leavitt aliwaambia waandishi wa habari, kwa kuzingatia uwepo wa nafasi kubwa ya mazungumzo ambayo huenda yakafanyika au yasifanyike na Iran katika siku zijazo, nitafanya uamuzi wangu kuhusu kwenda vitani au la ndani ya wiki 2 zijazo.
Now, regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks." That's a quote directly from the president for all of you today.
Kauli hiyo inakuja wakati ambapo mvutano kati ya mataifa haya mawili unazidi kuongezeka kufuatia mashambulizi ya makombora ya Iran dhidi ya Israel, ikiwemo kupigwa kwa hospitali ya Soroka mjini Beersheba na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel dhidi ya shabaha za kijeshi na nyuklia za Iran. Leavitt alisisitiza wasiwasi wa serikali ya Marekani kuhusu malengo ya nyuklia ya Iran, akisema ni ukweli kuwa Iran haijawahi kuwa karibu hivi na kupata silaha ya nyuklia. Alieleza kuwa Rais Trump anafuatilia kwa karibu hali hiyo, akiwa tayari amehudhuria kikao cha taarifa za kijasusi na anapokea taarifa za mara kwa mara kutoka Baraza la Usalama wa Taifa. Rais Trump pia yuko katika mawasiliano ya kudumu na viongozi wa Israel, hasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, huku mataifa hayo mawili yakiratibu majibu yao kwa mgogoro huu. Ingawa Trump anapendelea njia za kidiplomasia, Leavitt alisisitiza utayari wake wa kuchukua hatua kali endapo itahitajika. Rais ameweka wazi kuwa daima anapendelea kufuata diplomasia, lakini rais hana uoga wa kutumia nguvu inapobidi, alisema. Msimamo wa Marekani unaonesha usawa wa tahadhari kati ya kutafuta suluhisho la mazungumzo na kujiandaa kwa hatua ya kijeshi, huku Israel ikiendelea kulenga vituo vya nyuklia na uwezo wa makombora wa Iran.